Jumla ya wanafunzi 960,202 wanatarajiwa kufanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba kwa mwaka 2018 utakaofanyika kwa siku mbili kuanzia kesho katika shule 16,845 nchi nzima. Baraza la Mitihani la Taifa limesema idadi hiyo inaongezeka na watahiniwa ni 43,130 kulinganisha na idadi ya mwaka jana. Aidha, maandalizi yote yameelezwa yamekwisha kamilika ikiwemo usambazaji wa vifaa vyote husika, huku baraza la mitihani likionya wanafunzi, walimu na wasimamizi kutojihusisha na vitendo vya udanganyifu wakati wa ufanyaji wa mitihani hiyo.
Baraza halitasita kumchukulia hatua msimamizi yeyote atakayekiuka kanuni za mitihani na kujihusisha kusababisha udanganyifu kutokea. Kwa upande wa wanafunzi, baraza linaamini walimu wameandaa vijana wetu vizuri, na kwa msingi huo vijana wetu watafanya mitihani hii kwa amani na utulivu na kwa kuzingatia kanuni zetu za uendeshaji wa mitihani ya taifa. Wanafunzi wanaaswa kwa namna yeyote kutojihusisha na udanganyifu, kwa vile kwa kufanya hivyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao, ikiwa ni pamoja na kufutiwa matokeo ya mitihani yao yote. Baraza linatoa wito kwa wamiliki wa shule kuhakikisha na kutambua kuwa shule hizi ni vituo maalum vya mitihani katika kipindi chote cha uendeshaji wa mitihani hii ya taifa.